Takriban wanajeshi 200 wanaohitaji huduma ya matibabu wakiwemo wale wa Afrika Kusini, Malawi na Tanzania walioko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumbe unaojulikana kwa jina la SAMI DRC waliondoka Goma na kuvuka mpaka na kuingia Rwanda kuelekea Kigali kwa ajili ya kupata ndege za kuwarejesha makwao. Waziri wa Ulinzi wa Afrika Kusini alitangaza weekend iliyopita kwamba wanajeshi wao waliojeruhiwa katika mapigano ya M23 nchini DRC wataanza kurejeshwa makwao wiki hii. Donatien Mugabo, mkazi wa Gisenyi nchini Rwanda, ambaye ameshuhudia magari yaliyokuwa yamewabeba askari hao yakiondoka mpakani mwa upande wa Rwanda, ameiambia BBC kuwa walikuwa kwenye mpaka huo kwa saa kadhaa. Walifika mpakani Jumatatu saa 6 mchana na waliondoka mpakani baada ya saa 12 jioni, Donatien alisema hivyo. Haijabainika ni nini kilisababisha wacheleweshwe mpakani. Vyombo vya habari vya Goma, jiji linalodhibitiwa na M23, na nchini Rwanda vilipigwa marufuku kupiga picha au kuzungumza na wanajeshi kama ilivyokuwa wakati mamluki wa Ulaya walipoondoka Goma kupitia Rwanda. Magazeti ya Rwanda yanaripoti kuwa wanajeshi 129 wanatoka Afrika Kusini, 40 kutoka Malawi na 25 kutoka Tanzania. Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na nchi walikotoka askari hao hawajazungumza kuachiliwa kwa askari hao wanaotajwa kuhitaji matibabu. Wakati huo huo, kesi dhidi ya wanajeshi 60 watoro wa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na washirika wawili wa kike imefunguliwa rasmi. Watuhumiwa hao walifikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Butembo mjini Musienene katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Na nukuu, watuhumiwa wanashtakiwa na mahakama ya kijeshi ya Butembo kwa kumkimbia adui, wezi, ubakaji, unyang'anyi na makosa mengine katika maeneo ya Lubero Center, Kimburu na Musienene. Serosi Musia, mwandishi wa habari wa eneo hilo ambaye alikuwepo katika kikao hicho, aliiambia BBC. Waasi wa M23 wamekuwa wakiyateka maeneo ya mashariki mwa DRC tangu kuanza kwa mashambulizi makali mwezi Januari. Wiki iliyopita waliingia Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa nchi, na kuchukua udhibiti wa ofisi ya gavana. Kabla ya Bukavu kuangukia mikononi mwa waasi hao, takriban wanajeshi 80 wa Kongo na wanamgambo wa Wazalendo walikuwa wamekamatwa na kuzuiliwa katika gereza la mji huo wakisubiri kufikishwa mahakamani. Lakini baada ya shambulio la waasi wa M23, wafungwa kutoka gereza la Bukavu walitoroka, wakiwemo wanajeshi, mamlaka imesema. Walishutumiwa kwa mauaji na uporaji katika maeneo ya Kabare na Bukavu baada ya kuacha mstari wa mbele mkoa wa Kivu Kusini. Hii ni News Updates. Tumechangamka.